Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika MshikemshikeViwanjani. Lengo hasa ni kufahamishana yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo, ukiwa nami Akida Kilango. Na tukianza kutazama MshikemshikeViwanjani, Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeingia mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 3 na kampuni ya Sandaland Fashion Wear kwa ajili ya uzalishaji na usambazaji wa jezi za timu zote za taifa nchini. Mkataba huo wa kihistoria ambao haujawahi kutokea umesainiwa leo mbele ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, ambaye amezungumza machache baada ya kushuhudia tukio hilo kubwa. Na Rais wa TFF Wallace Karia amesema ni fahari kubwa kwao kusaini mkataba huo mkubwa.
Katika mara ya kwanza katika historia ya mpira nchi hii, TFF inasaini mkataba na mtengenezaji jezi kwa ajili ya timu zote za taifa. Tunaweza tukachukua jambo hili kama dogo sana, lakini halijawahi kufanyika, ndio linafanyika kwa mara ya kwanza, na wanayefanya ni uongozi wa TFF chini ya Jemedari Wallace Karia.
Mkataba huu ni wa kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza ni mkataba ambao utatupa jezi bure, lakini pia utatupatia na hela cash. Hatujawahi kufanya mkataba wa namna hii. Tumekuwa tunatoa hela zetu kununua jezi, lakini mkataba huu wa miaka 5 utakuwa wa thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo ni jezi tutakazopokea na hela tutakazokuwa tunapokea kila mwaka na katika mashindano yetu yote ambayo tutacheza katika kipindi hicho cha miaka 5.
Mambo mazuri kweli kweli hayo katika soka la Tanzania yanazidi kujitokeza. Klabu ya Simba imetamba kwamba timu yao itafuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika mbele ya wapinzani wao Power Dynamo ya Zambia, ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili ya michuano hiyo utachezwa Septemba 16 uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akizungumza na MshikemshikeViwanjani.
Tumejipanga vizuri na ndani ya siku mbili hizi advance part itaondoka kuelekea Zambia kwenda kuandaa logistics zote na kwenda kuangalia mazingira yote ya pale Ndola, na baada hapo siku ya Alhamis tarehe 14 kikosi kitaondoka kuelekea Zambia kwenda kuwafuata Power Dynamo. Wa mashabiki wategemee mazuri na furaha inaendelea ndani ya Simba, na tunakwenda kuingia hatua ya makundi kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo siku za nyuma, na safari hii lengo ni lile lile, twende tukacheze hatua ya makundi, kwa sababu makundi imeshakuwa ni haki yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na Power Dynamo. Ni mchezo mgumu, lakini hakuna namna Power Dynamo anaweza akaizuia Simba isikwende kucheze hatua ya makundi.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema kwa sasa timu yao haitacheza mechi nyingine ya kirafiki kujiandaa kuikabili Power Dynamo.
Tumecheza michezo mitatu dhidi ya Cosmopolitan, dhidi ya Kipanga pamoja na mchezo wa mwisho dhidi ya Ngome. Na mwalimu amefurahishwa na performance ya kikosi na amefurahishwa zaidi na wachezaji ambao amewapa nafasi kwa mara ya kwanza. Mtu kama Shaban Idi Chilunda amecheza mechi zake zote tatu. Mtu kama Ayub Lakred mlinda mlango yule, wakina Nasor Kapama wote wamepata nafasi ya kucheza, wakina Mohamed Musa. Kwa mwalimu amepata nafasi ya kuwaangalia vijana wake hawa na kuona wamefikia wapi kwenye level ya kiufundi. Kwa jumla zimekuwa ni mechi tatu zenye faida kubwa kwa upande wa Simba kiufundi. Na sasa tumemaliza rasmi mechi za kirafiki kuanzia leo Jumatatu. Kikosi kinaingia kambini rasmi, maana tulikuwa tunafanya mazoezi ya kwenda na kurudi, lakini leo rasmi Jumatatu tunaingia kambini kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Na mwalimu anatumia sasa siku hizi nne hapa kuangalia ni kwa namna gani timu yake imeimprove kupitia mechi tatu za kirafiki ambazo tumecheza.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally ameeleza utaratibu wa safari kwa mashabiki watakaoambatana na timu nchini Zambia katika mchezo wa Septemba 16 saa 10 jioni uwanja wa Levy Mwanawasa.
Tumefanikiwa kujaza mabasi mawili makubwa yanayoingiza watu 57.
Na wote wameshalipa nauli zao. Jana ilikuwa mwisho tarehe 10, lakini watu wamelipa nauli kabla ya tarehe 10. Maana yake ni kwamba imetupa nafasi sisi kama uongozi kufanya taratibu zote za maandalizi ya safari, na mpaka sasa tumefikia pazuri sana. Tuna idadi ya watu 157 kwa 57, 114 ndio ambao tutasafiri nao kupitia mabasi makubwa ya Simba, lakini tutakuwa na mabasi mengine madogo kutoka kwenye matawi mbalimbali. Tawi la Mpira Pesa na wenyewe wametoa gari ndogo aina ya Costa, tawi la Kamati ya Roho Mbaya na wenyewe wametoa gari aina ya Costa, lakini wapo mashabiki wengine ambao tutawapitia Tunduma wakiwa na usafiri wao. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tutaingia Zambia kwa pamoja. Mashabiki wote wa Simba ambao wanasafiri siku ya tarehe 14 kuanzia majira ya saa 3 asubuhi tutakuwa pale Tunduma. Tutafanya taratibu zote za uhamiaji, tutaingia kwa pamoja Zambia kuelekea Ndola. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki kila kitu kiko vizuri.
Makamu wa rais wa zamani wa klabu ya Simba Geoffrey Nyange Kaburu amesema ni heshima kubwa kwa Simba kupewa nafasi ya kucheza mechi ya ufunguzi ya michuano mipya ya African Football League dhidi ya Al Ahly ya Misri itakayochezwa Oktoba 20 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kwanza niseme Simba imepata bahati na imepata heshima kubwa sana ya kupewa fursa ya kufungua hii michuano. Kwanza itakuwa ni mechi ya kwanza ya michuano hii, lakini pia itakuwa ndio mechi ya kwanza ya mashindano haya. Tuzingatie kwamba mashindano haya ni mapya, na najua macho ya Afrika na macho ya dunia yako katika uwanja wa Mkapa siku hiyo. Tunajua kwamba FIFA na wenyewe pia wako kwenye pilot study ya shindano hili. Kwa hiyo ni nafasi kubwa na adimu ambayo Simba tumeipata katika kushiriki michuano hii, lakini pia kupata nafasi ya kupata fursa ya kuweza kufungua dimba. Timu 8 zinazocheza, kwa maana kuna timu 4 za juu na timu za chini katika mashindano haya, ni timu vigogo Afrika. Hakuna ambaye usema kwamba huyu ni mwepesi, huyu ni mgumu. Lakini sisi tuna nafasi au tuna nafuu kidogo kwamba Al Ahly tumeshacheza naye kwa misimu mara mbili mfululizo huko nyuma, na Dar es Salaam tumemshinda.
Mkoani Manyara, mashabiki wa Simba wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa Septemba 16 wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo.
Tunataka tarehe 16 wale wa vingamuzi vya Azamu, wale wa viwanjani, twende wakaone kwamba Simba ina muunganiko, ina kocha bora, wachezaji, washambuliaji, mabeki, kipa, tuko vizuri. Tunawategemea kaka zetu akina Chama, Inonga, Kibudenga.
Power Dynamo sisi Simba Sports tuletee Power Dynamo. Ule ni mswaki, asubuhi unapiga tu na jioni unapiga, kwetu ni mswaki. Sisi tu utatukuta nusu finali Simba Sports. Hatuna mbambamba, hatuna nini. Simba mtatukuta kule mbele.
Simba kwa hatua iliyofikia ina uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa ikiwa nyumbani, ikiwa na ugenini, na usajili tulioufanya msimu huu unanipa imani kwamba tuna uhakika wa kupata ushindi ugenini.
Tuageukie sasa wananchi. Wachezaji wote wa Yanga wamerejea kambini kuendelea na maandalizi ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, isipokuwa kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki ambaye yupo na timu yake ya taifa nchini Ufaransa kufuatia mchezo na Morocco kwenye kufuzu AFCON 2023 kuahirishwa kutokana na janga la tetemeko la ardhi nchini Morocco. Hayo yamethibitishwa na ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe akizungumza na MshikemShike Viwanjani.
Avic Town tulikuwa na siku moja ya mapumziko kwa maana ya siku ya jana, lakini leo Jumatatu jeshi la Young Africans limerejea pale. Bahati nzuri ni kwamba tumepokea pia wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, hususan timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia mchezaji Khalid Aucho, daktari huyu wa mpira ambaye pia naye amerejea kutokea timu ya taifa ya Uganda. Wachezaji ambao hawajarejea bado akiwemo Stephane Aziz Ki. Club imetoa taarifa yake kwamba alikuwa kwa majukumu ya timu ya taifa kule Morocco na wakacheza mchezo pale wa AFCON qualifier. Bahati mbaya Morocco akapata janga la tetemeko la ardhi. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki na timu ya taifa ya Burkina Faso wakawa wako salama, lakini wametoka sasa hivi Morocco wamekwenda Paris, Ufaransa, na hapo Paris, Ufaransa ndiko ambako uongozi wa Young Africans unafanya mawasiliano na Federation ya Burkina Faso Kushirikiana na Federation ya Tanzania kujua ratiba za mchezaji, na hapo tutajua lini Stephane Aziz Ki atajoin na kambi yetu, kama atajoin hapa Tanzania au atapata tiketi ya moja kwa moja kuungana na timu kule Kigali, Rwanda kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa tarehe 16 dhidi ya El Merreikh.
Naye mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Muniri Saidi amekiri wanaenda kukutana na wapinzani wagumu katika ligi ya mabingwa Afrika Al Merreikh ya Sudan, lakini watafanya vizuri kwa sababu kikosi chao kina ubora wa hali ya juu.
Al Merreikh sio timu ndogo, ni timu kubwa. Ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa na imecheza hatua ya makundi ya Champions League kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza mpira, na mtu yoyote ambaye amecheza mpira au anaujua mpira, mpira una maana yake na una vitu vyake. Kwa hiyo tumeandaa timu yetu vizuri, si kama viongozi tukiongozwa na rais wa klabu yetu Bwana Hersi Saidi pamoja na wajumbe wake wa kamati ya utendaji. Tumejiandaa na timu imeandaliwa kama unavyoona, tumesajili vizuri wachezaji. Tumesajili wa kutetea ubingwa wa ndani, lakini pia tumesajili wachezaji wa kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo hatuna maneno mengi sana ya kusema, muhimu ni timu imeonekana, kwa sababu mwanzo wakati tunaanza ligi watu walikuwa hawatuelewi kwamba labda timu yetu haiko vizuri baada ya kuwa wachezaji wengi wameondoka, lakini tumejenga timu taratibu taratibu na tunaendelea kuijenga, na hichi ambacho kinaonekana ni mwendelezo wa maandalizi yale ambayo tu tunayafanya kwa ajili ya kuendelea kuenda kufanya makubwa kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu.
Tuelekee sasa mkoani Morogoro ambapo wanachama wa Yanga tawi la Mawenzi mkoani Morogoro wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza wa raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merreikh na kujiweka nafasi nzuri ya kutinga hatua ya makundi.
El Merreikh wajiandae, Diarra anakwenda kuwafunga. Yaani Diarra anakwenda kuwafunga. Kwa sababu sisi hatuna mfungaji, Diarra anakwenda kuwafunga. Kwa sababu saizi faulo za mbele tunamsogelea yeye, tunamwambia bwana hizi kuanzia kwenye dimba la nyuma wewe piga wewe.
Tuna yao yao pale, anakufunga goli la mbali. Kuna Pacome profesa, waziri anaenda kulainisha. Yoyote yule anakupiga utasema hatuna forward, ila maforward wetu ndio hao. Yanga ndio hii, Yanga ya kocha ambaye ana kipara, na mimi nitanyoa kipara raundi hii.
Kinachotupeleka hatua ya makundi ni ushindi tu. Hatutaki draw, hatutaki nini. Tunataka kule tukamalize mchezo kule kule. Tukirudi Chamazi tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha tunakamilisha kile tulichokipata kule.
Wanayanga tunaingia kwenye makundi bila kelele aina yoyote, tena kwa ushindi mkubwa. Hao El Merreikh mnawasikia hao. Tutaenda kupeleka ripoti yetu kwenye vilabu vingine kwamba bwana huko kuna timu imefufuka inaitwa Young Africans.
Jijini Dodoma, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tawi la Airport wanatarajia kuanza safari siku ya Alhamisi kwenda Kigali, Rwanda kuiunga mkono timu yao katika mchezo wa raundi ya kwanza mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merreikh ya Sudan.
Tunakuomba Maulana utufikishe Rwanda salama.
Sisi gari yetu ishakamilika, imeshajaa na Mungu akijalia tarehe 14 saa 2 asubuhi tunaelekea mjini Kigali, Rwanda. Kwa hiyo hamasa tulionayo ni kubwa na tumejipanga na tuko pamoja na timu yetu, na ina imani inshallah Mwenyezi Mungu akijalia furaha ambayo tunaondoka nayo ndio tutarudi nayo.
Naamini pia timu yetu kwa upande wao, hasa benchi la ufundi, watakuwa nao wako wameshajipanga vizuri kwa ajili ya kuridhisha na kufanya lile ambalo limewafanya liwapeleke kule Rwanda.
Mimi sina mengi, sina timu yangu naikubali na najua tunaenda kufanya kitu gani, tunaenda kutengeneza kitu gani, nakijua. Yanga yangu naiombea kwa Mwenyezi Mungu ifanikiwe.
Wale El Merreikh kwanza tuna kisasi nao toka mwaka 88. Kwa hiyo wameingia kwenye vibe letu, wametukuta tuko kamili, watarajie maafa kwao.
Huu ni MshikemshikeViwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko. Huu ni MshikemshikeViwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda ameipongeza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kufuzu AFCON 2023 huku akiwa na matumaini makubwa na timu za Simba, Yanga na Singida Big Stars katika michuano ya kimataifa.
Tanzania sasa tunaondoka kwenye ile dhana ya kuwa kichwa cha mwenda wazimu. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Hongereni sana Taifa Stars. Hongera sana rais wetu, lakini pia wana michezo wote wa Tanzania. Lakini pia tupo timu zetu tatu sasa zinaendelea na maandalizi Ya michezo ya kimataifa, timu ya Singida Fountain Gate au Singida Big Stars, timu ya Yanga Dar es Salaam Young Africa na timu ya Simba Sports Club zote ziko katika maandalizi. Mimi matumaini yangu ni kwamba timu hizi zote zimejiandaa vizuri, na matarajio yetu baada ya kuona mechi zao za awali wakiwa wamefanya vizuri, matarajio yetu pia ni kwamba mechi zao hatua hii ya pili watafanya vizuri zaidi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Sanaa na Michezo imelishauri Shirikisho la Mpira wa Mguu nchini Tanzania TFF kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuweka mkazo ushauri wa Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango wa kuwa na mchezo mmoja ambao Tanzania itajivunia kama mataifa mengine na kuwa vinara wa mchezo huo kama ilivyo kwa majirani zetu Kenya ambao wanajivunia mchezo wa riadha. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Kituo hicho cha michezo cha Mnyanjani ambacho kwa sasa kimekamilika kwa awamu ya kwanza kinatekelezwa na TFF kwa ufadhili wa FIFA, na hapa mkurugenzi wa fedha na utawala TFF Cornel Barnabas akaeleza kazi zilizofanyika, huku mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Elimu, Sanaa na Michezo akiwapongeza TFF pamoja na kutoa ushauri.
Kutokana na nature ya eneo lenyewe ndio gharama zimekuwa kubwa, kwa sababu inabidi kuhakikisha kwamba haya maji yatakapokuja hapa yawe na uwezo wa kwenda chini, yaondoke, asikae kwenye uwanja ili uweze kutumika kwa matumizi yote.
Kwa muda mrefu wenzetu wa Kenya wamechukua riadha, wengine wamechukua gofu, maeneo mengine unakuta wamebobea kwenye mpira wa miguu kwa Brazil na maeneo mengine. Lakini Tanzania sasa kwa jitihada hizi ambazo mmetuonesha, tunaweza na sisi kubobea kwenye eneo fulani, tukafanya kitu kama taifa na mwisho wa siku tukapata eneo la kujidai.
Na hapa naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma akaahidi kwamba watafanyia kazi ushauri na maelekezo yote ambayo yametolewa na kamati ya Bunge, huku akieleza mikakati mbalimbali ya kukuza vipaji vya michezo.
Moja ya programu ambazo tunaenda kuzifanya hivi karibuni ni kujenga Center of Sports Excellence ambayo inakwenda kufanyika pale. Project kubwa sana, lakini ni sehemu ya michezo ambayo itakuwa inasaidia sana kwa ajili ya kufundishia walimu wanaokuja kufundisha sehemu michezo huku mashuleni na vyuoni, lakini hali kadhalika sehemu nzuri sana kwa ajili ya kufunzia pia vile. Kwa hiyo sio kitu, hiyo nimekupa mfano mmoja tu, lakini sio kitu ambacho na sisi tumekifumbia macho. Sisi kama serikali tunahakikisha kwamba mambo haya yanaendelea kufanyika.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya KMC inaendelea kujiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Septemba 15 mwaka huu dhidi ya JKT Tanzania. Kaimu ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ameelezea maandalizi yao.
Michezo iliyopita tumecheza katika viwanja vya ugenini, tumekwenda Ruangwa, tumekwenda Chamazi, kote tumecheza away. This season, this time tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani wa Uhuru, uwanja ambao kimsingi ndio uwanja ambao mara nyingi umekuwa unatupa matokeo. Kwa hiyo JKT Tanzania wanatakiwa wajiandae kisaikolojia, wajue wanakutana na timu ambayo iko na kiu ya kuhakikisha inapata alama tatu, na target yetu kwenye huu mchezo ni alama tatu kwa ajili ya kurejesha ile confidence ya wachezaji kuelekea kwenye michezo mingine ya ligi kuu.
Kwa namna maandalizi ambayo mnafanya kwa kipindi hichi cha mapumziko, pengine tutarajie KMC ya namna gani?
Mambo mengi yatabadilika ukilinganisha na michezo iliyopita. This time team itakuja ikiwa strong zaidi kwa sababu tunahitaji point tatu. Tulipata alama moja dhidi ya Namungo ugenini, tumepoteza alama tatu zote dhidi ya Yanga. This time tunakwenda kwenye huu mchezo, target yetu kama nilivyosema awali ni alama tatu, na niwaambie tu JKT wanapokuja Uhuru kwenye huu mchezo wajiandae kwamba sisi target yetu kwenye huu mchezo ni alama tatu kwa ajili ya kurudisha hiyo morali kwa wachezaji wetu.
Taasisi ya kimataifa ya michezo ya Young Boys Academy kutoka nchini Denmark imeanzisha kituo cha michezo katika eneo la Ngongongare mkoani Arusha kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vipaji kwa vijana wa Kitanzania. Hatua hiyo imekuja baada ya Young Boys Academy kutua nchini na kuendelesha zoezi la kusaka vipaji kwa kushirikiana na taasisi ya Future Stars ya jijini Arusha, ambapo watoto 16 wanatarajiwa kupata ufadhili wa elimu na michezo kuanzia Januari mwaka 2024. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Mwakilishi wa Young Boys Academy nchini Tanzania, Richard Pallangyo, anasema kituo hicho kinalenga watoto kuanzia miaka 9 hadi 12 ambapo watapata ufadhili wa masomo na michezo.
Hao tutawa enroll kwenye academy yetu Ambayo tuko kwenye final preparations, tuko located Usa River, na pale tunajenga state of the art football field ambapo hapo tutakuwa tuna watrain watoto. Vile vile hawa watoto watapatiwa elimu ya shule hapa Arusha na Tanzania kwa ujumla, ambapo watasomeshwa pale kwa scholarship.
Kwa upande wa mwanzilishi wa Young Boys Academy kutoka Denmark, Holger Christensen, anasema wataanza na vijana 16 ambao watafundishwa na kupatiwa elimu, huku akiongeza kwamba kwa kushirikiana na Future Stars ya Arusha wanataraji kuongeza idadi ya wachezaji katika mashindano yajayo ya soka kwa vijana Afrika Mashariki yanayofahamika kama Chip Kids Cup yatakayofanyika Disemba mwaka huu.
Nafikiri tumemaliza na pia tutatoa final selection pia ambayo wengine watajiunga. Tutatoa nafasi chache ambazo zitapatikana, ni leo ni 12 au 13, afu zingine zitakuja kumaliziwa kwenye upande wa chipukizi.
Inaelezwa kwamba zaidi ya vijana 50 walishiriki zoezi la kuwania kupata nafasi ya ufadhili wa michezo na elimu lililoratibiwa na Future Stars. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kuelekea pambano la ngumi la ubingwa wa dunia UBO linalotarajiwa kufanyika jijini Mwanza mwishoni mwa mwezi huu, mratibu wa pambano hilo Hamisi Kombucha amesema maandalizi ya pambano hilo litakalotanguliwa na ziara ya utalii katika hifadhi mbalimbali za kanda ya Ziwa yamekamilika.
Tumekuja na madhumuni mawili: kuinua mchezo wa ngumi kanda ya Ziwa, lakini kutangaza vivutio au kuonyesha mchezo wa ngumi unaweza ukawa ni fursa katika upande mwingine. Kanda ya Ziwa tuna vivutio vingi sana vya utalii. Mabondia wataenda Burigi Chato pale kutalii, na baada hapo watakuja kwenye pambano Mwanza tarehe 30. Hayo ndio madhumuni yetu.
Hatuendi kucheza ile ngumi pu pu pu, tunacheza ngumi burudani. Yaani tutampiga mtu kwa kulingana na milima yetu hii hapa, tutampangia ni mlima gani tunamfanyia mazoezi, tumpe nini, lakini asitegemee kuondoka hapa na sata wala sangara.
Yaani kwamba hapo ukifika utapigwa, kuna ngumi akili, spidi, nguvu, kila kitu tunacho.
Nipende kumuahidi tu mpinzani anayekuja, maana ni mablaza, nitakupiga, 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 nitakupiga.
Kuna la ziada katika MshikemshikeViwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mtozi alikuwa ni Sauti ya Radi Chuma. Mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.